Tuwe makini kusikiliza, na ikiwa mtu hajafahamu aulize, asije kaondoka na kitu hajakifahamu, kwa sababu kuna mambo mawili muhimu sana katika maisha yetu na katika ustaarabu wetu na katika uhai wetu na katika maendeleo yetu. Vitu viwili muhimu sana. Ya kwanza nutq lisan, utamshi wa maneno. Kuna watu wengine Allah subhanahu wa ta'ala akawakirimu, wanajua kuzungumza, anaweza tu akaigeuza ikawa maziwa na ukakubali. Chumvi anaweza kageuza ikawa sukari na ukakubali. Itabadilika ile ladha tu, ile ladha, lakini kwa hoja atakayokupa utakubali. Na tulizungumzia sana katika durus kuhusu habari ya mlimi. Ihfadh lisanaka ayuha al-insanu kay la yaldaghannaka innahu tha'banu kam fi al-maqabir man khatila lisanuhu wa kanu yakhafu liqa'ahum shi'anu. Napiga mara nyingi sana tunazungumza, na kitu cha muhimu si vibaya kuirejea mara kwa mara. Hata Qur'an mambo mengi ya muhimu unarejea mara kwa mara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha muhimu anarejea mara kwa mara, na maulama vile vile ukiona kitu maafa wanarejea mara kwa mara kuyakanya na kuyafundisha na kueleza. Mimi si miongoni mwa maulama, mimi ni mtu tu, na kama mfano wa mnakwenda mahala mnakirimiwa, mnaletewa chakula na nyama na kila kitu au majmua, halafu ukarimu wake hana kitu cha kukirimu isipokuwa kile mlichokirimiwa unampa mwenzako, tafadhali kula kula kula. Ile chakula kimehangaika, wamehangaika watu mpaka wakatuletea. Sasa una mkirimu mwenzako kwa ile ile unafahamu. Na mimi nakukirimini kwa hii fadhila waliotuachia maulama wetu, mambo makubwa maulama wetu wametuachia. Kwa hivyo na mimi kile kile sina changu, maskini unafahamu. Msije mkanifikiria huyu bwana mashaallah nini. Hapana, hapana. Kuna mambo nyingine hapa, tuko hapa mnaniweka mimi kama ni mwendeshaji wa hii darsa, lakini kuna watu wengine mambo mengi na wanayajua wao, mimi siyajui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amri yake, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, onya, wakumbushe watu. Na mkumbushaji si lazima kuwa na elimu kuliko yule anayekumbusha. Anaweza kuwa yule anayekumbusha na elimu kuliko yule mkumbushaji, na ndiyo kawaida. Kwa hivyo tujitahidini sana na mambo mawili haya. Moja, mlimi. Mlimi inaweza kuleta maafa makubwa, na tushayazungumza haya na yakumbusha tena. Mlimi ni hatari, mlimi ni hatari. Na kama tuliotoa mifano kwamba mwili wote ikiamka asubuhi inamwambia mlimi, ittaqillah fina, muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sisi. Maanake ukija ukitamka ukamtukana mtu au ukafanya jambo, basi akiamua kutupiga, basi wewe unapo pa kukimbilia, unajitia ndani, pigo inakuja kwenye mwili. Kwa hivyo wana kila siku wakiamka tu Viungo vyote mbia ya lisan taqilla fida, ewe mlimi wewe, utuonee huruma, umuogope Mwenyezi Mungu kuhusu habari ya sisi. Basi kwa hivyo tutahadharini sana na mlimi. Tulitaja sana katika mizania kama mnakumbuka, wasamaa rafa'aha wa wadaa almizan alla tatghaw fi almizan wa aqimu alwazna bilqist. Vipimo vyote, mmoja katika vipimo ni mlimi. Ukitamka uwe maadilifu, sio unaporoja, hatari sana. Na halafu ya pili vile vile, mpokeaji ya ile maneno inatokana na mlimi ya mwenzako, uwe makini katika kupokea. Siku nyingine yule mwenye kutamka ana ikhlas, ana ikhlasu mwisho ya kukutakia wewe khair, wewe ukapokea vibaya. Na ndio mara nyingi inatokea khasama namna hii, mara nyingi inatokea. Kwa hiyo vile vile awe makini katika kuyapokea yale maneno, apokee kwa ikhlas vile vile, na ikiwa anatelea mwenzako katika kitu, basi na wewe msaidie, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'id akhaka dhaliman au madhluma, msaidie mwenzako ikiwa akidhulumu au akidhulumia, wewe msaidie tu. Masahaba akashangaa, akamwambia Rasulullah, ikiwa madhulum kumsaidia tunajua, lakini ikiwa kadhulumu tumsaidie vipi ya Rasulullah katika dhulma? Akamwambia la, hamjafahamu. Msaidie katika kudhulumu, mumzuie, mumfundishe, mualimishe kama kitu hiki ni haramu usifanye, kauli hii usiseme. Leo wanaweza kukutana katika mkutano yenye maana, akaja ndimi akakosea mahala, basi kila mmoja anapenda azidishe ili itokee ugomvi kati ya huyu na huyu. Sijui unafahamu kawa itokee haya, wanafurahia sema lo, huyu bwana leo katamka tamko kumchambulia huyu, basi anaona pale yeye alipo anafurahi sana, anafurahi. Hiyo hatari. Hatusalimiki siku ya Kiyama, hatusalimiki siku ambaye atakayeshangaa mtu mwenye kupenda vituko kama hayo. Sema wamali ya hadha alkitab, kitabu chako kipewa utastaajabu. Wamali ya hadha alkitab, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabira, haiachi kikubwa wala kidogo, kidogo wala kikubwa, kikubwa wala kidogo. La yughadiru saghiratan wala, hakiachi kidogo wala kikubwa, illa ahsaha, ila kila kitu. Maanake maisha yako yote katika dunia utaiona katika hii kitabu. Mpaka ikawa watu wa nyuma wanaamini kuna kitabu, lakini hawajui kitabu hii aina gani. Hata mtu mjinga ataisoma, ataijua. Wanashangaa, maanake mtu kwa lugha gani itakuja, aina gani hiki kitabu? Mpaka sasa hivi maulama wanazidi kuifanyia bahthi kitabu hii ni aina gani. Lakini hivi sasa wametokea maulama wametokea katika buhuth, wakasema hiki kitabu inafanana na hii kamera, lakini kamera imetengenezwa na binadamu na kitabu hicho ni adhim, kubwa zaidi, ina mambo makubwa zaidi. Ile haina satellite wala haikutengenezwa na China au Marekani au nani. Hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala kakiumba ni special kabisa, hakiachi kitu chochote. Wamefika maulamaa wa kuwafasiri kitabu hicho, lakini bado wala haijulikani uhakika wa kitabu hicho hapa duniani. Lakini siku ya ikifika wakati wake wa kupewa, ndio utaijua kitabu aina gani. Kwa hivyo tujiandae kabisa kufanya mambo mazuri na kuacha kitu cha batil. Lazima tuwe na ikhlasi katika nyoyo zetu ya kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema ma amana ma amana ma amana mara tatu. Qila man ya Rasulullah, nani huyu alikuwa ana imani? Sema hatta yara li akhihi almuslim ma yarahu li nafsihi, na katika riwaya nyingine hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi. Iko wapi sisi na agizo ya Mtume sisi leo eh? Imani hana mara tatu mpaka ampendelee au ampendelee au amwonee Muislamu mwenzake kitu anachopendelea nafsi yake. Leo iko wapi? Panasemekana katika maaraka ya al-Badri, kuna masahaba walipata jeraha na wako katika sakarat al-maut, jeraha. Basi na mtu ukiwa karibu wa kufa, inaelewa maji muhimu sana maji. Mtu ukimwona katika sakarat al-maut, sasa haya hapa haya tena sasa hivi unamwona mtu anakufa wala hamshughulikii kabisa. Lakini mtu akiwa katika hali ya sakarat al-maut, ataka watu wawepo wamsindikize, wamluwaza, wamsaidie. Kuna mambo mengine atataka maji, anatujia maji wakati ile wa kifo, basi atangulizia maji. Kila mmoja bado kwa katika fahamu yake nzuri, tazama, akamwambia maji mpe mwenzangu pale, na akipelekea maji yule akamwambia mpelekee yule, akipelekea maji yule. Tazama mapenzi haya ya kwapi leo? Wanasemekana ikiwa tathbiti, ikiwa nathibiti hadithi hiyo, kwa sababu watu zamani walikuwa wanaandika kila kitu. Katika hii darasa yetu watu wanaandika, wana kalamu, wanaandika kile kinachozungumzwa. Basi inasemekana kama hiyo wamekufa, ile maji hakuna hata moja alikuwa. Na nikuelezeni mambo mengi sana. Wako watu mimi natazama, nafanya uchunguzi, najaribu kufanya urafiki na mtu, lakini haichukui muda. Msifikirie kama mimi ni mkamilifu, la la la, mimi na aibu chungu mzima vile vile na makosa mengi, lakini sasa Mwenyezi Mungu kanijalia kuna uchunguzi fulani naochunguzia, nachunguza watu, vipi huyu wa kumfanya rafiki, wa kumpa siri yangu, haichukui muda, tayari amesha hachukui muda kabisa kabisa, hachukui muda. Ujaribu usogee, labda unajua humumu mtu alionayo, maafa duniani humu, lazima apate mshauri. Hao maraisi, wafalme na nini, wafikiri hawana washauri? Ikiwa hawana washauri wanakufa haraka. Kuna maradhi inaitwa naubatul qalbia, inasimama moyo mara moja, uhumumu uliokuwa unayo. Kuna mambo mengine katika jumuiya, katika serikali, katika ukoo na nini, wangapi wengine waliokuwa subhanallah, wengi wanajua kweli si kweli, kutokana na humumu zile unayo. Na muhimu tusome ilmu nafsi, muhimu tusome ilmu nafsi, muhimu sana. Nakupeni hiyo zawadi, ilmu ya nafsi. Nini nafsi nataka wakati ikilemewa na dhiki? Nini nataka nafsi? Kimbilia kwa Allah, hakuna pahala pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah.
Nabii Musa alipotumwa na Allah kwenda kwa Firaun, hapo hapo tu ni taalimu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Allah, unanituma lakini naomba unipe ruhusa nimchukue ndugu yangu Harun niwatue pamoja. Kwa sababu gani? Nabii Harun kwanza ni mpole, mvumilivu sana ndugu yake. Nabii Musa ana tabia ya ikhlas ndani ya moyo, basi ile ikhlas hawezi kustahimili. Sifa ya Nabii Musa. Nabii Harun ni mpole, kwa hivyo yeye anajua, akakaa naye ndugu yake basi kakimbilia sana kwamba afatane na Harun. Na kweli mara ngapi Nabii Musa kwa ile ikhlasi yake wa umma wanaoongoza, mara chungu mzima anamtingisha ndugu yake, anamtingisha ndugu yake, anamtingisha kweli kweli, kutokana na ikhlas anawatakia wale umma. Kwa hivyo jambo kama hili ni muhimu mtu kuwa ana mtu karibu yake, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni rafiki, ikiwa mtu yoyote pale anaweza katokea mtu, hata hao mitume vile vile kuna watu wasiri wao, wafalme kuna wasiri wao, marais kuna wasiri wao. Bila hivyo shekhe, utapata maradhi tena makubwa. Na khilafu anaweza katokea mtu, bwana fulani, bwana anakwenda kumpa siri yake fulani, wivu maanake. Ndiyo sawa, wewe huna uwezo huo. Na siku nyingine mtu hasa mwenye ikhlas ya kutafuta mtu awe karibu yake kumpa siri yake, mtoto wake, lakini kiwa ile mtoto mathalan hayataki yale, Allahu akbar, atamwona adui yule. Sijui wallahi, nikikupeni mimi watu niliokuwa nao hao mashekhi wangu, lakini subhanallah nilipata cheo ya kukaribishwa kwenye hizo kujiliwaza. Na mimi ni mtu huyu shekhi wangu ni mkubwa, ana ilmu, ana maarifa, ana kila kitu, lakini ananichukua mimi kijana mdogo anieleze zile asrar, na halafu nikatoa ushauri wangu, basi utaona ile moyo wake inavyokuwa inakunjuka kwangu na hawezi kunikosa. Kwa hivyo inshallah haya machache yachukueni niliyoyaeleza haya, yana umuhimu sana katika maisha yetu, katika ucha Mungu wetu. Hawezi kuwa mtu mcha Mungu kipeke yake peke yake, lazima awe na watu, na kila mmoja anajitahidi kuwa na watu. Hata Ibilisi kazi kubwa sana ataka watu wao pamoja. Kweli si kweli? Watu wote ndio hivyo ilivyo tabia ya binadamu. Kwa hivyo inshallah leo tunaendelea bado na siku zetu na siku ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitaja.
Qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn watajaluna lahu andada, au sio? Haya, halafu Qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn watajaluna lahu andada. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa aya hii ifatane, iko mbali mbali ya Surat Ar-Rahman na Surat Fussilat, iko katika Surat Fussilat, lakini Sheikh kaitolea ushahidi kwamba wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qist wa la tukhsiru al-mizan wal-ardha wada'aha lil-anam. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ar-Rahman kataja kwamba hii ardhi kaiandaa, kamwandalia nani? Anam. Na kama tunavyoona tofauti ilivyokuwa katika hii ardhi ilivyokuwa na baada ya kukamilika kwake ardhi hii, kwamba muda mrefu sana sana, muda mrefu sana. Sijakafikiria siku mbili hizi ni hizi tunazo na watu wengi wanapita njia kama hii, lakini sivyo kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutufahamisha siku mbili hizi, wakadha al-amr binisbati lilmaadin, vile vile haya mambo ya madini haya madini iliyo ndani ya ardhi haikuja ghafla ikaota tu mara moja. Hata ikiota inachukua muda. Kuna mambo mengine kama tulivyotaja jana, kama na juzi, nakumbuka hata binadamu kuzaliwa kwake mpaka akafika inachukua muda, atwar, tofauti na wanyama. Na hata maadin hizi, maadin iliyomo ndani ya ardhi التي أودعها Allah Ta'ala fi batin al-ardh, ambaye kaiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ardhi, hizi maadin, madini hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka katika ardhi. Watu wa zamani hawakuwa wakijua kuna khazain, kuna khazina ndani ya ardhi ambayo inaitwa kitu maadin, walikuwa naishi. Lakini hizi maadin hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziweka khazina kwa nani? Al-anam. Na kila siku watu wakikaa watavumbua madini aina mbali na madini waliokuwa wanaipata zamani, na bado wanaendelea watu. Kama mfano haya madini haya hayaha insan, kamwekea huyu binadamu yantafiu biha, apate manfaa katika maisha yake. Na haya yote madini ina maisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiwekea maisha na inakuwa inaota. Shafahamu.
Kuna mambo mengine yako juu na kuna mambo mengine yako ndani, lakini yanakuwa, lakini kwa muda. Yote haya ni siku ngapi? Kuiandaa ardhi. Subhanallah, hii ni somo kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuiumba ardhi kwa muda wa siku mbili, kuiandaa ila ardhi na kilichomo siku nne. Kuandaliwa nani? Kwa muda wa siku nne. Na mbingu yote na kilichomo ndani ya mbingu ni siku mbili. Walaqad karramna bani Adam, karama ya bani Adam Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu sana bani Adam. Karama nyingi binadamu kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakiwa sisi, wallahi, inatakiwa sisi tutoe shukrani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue thamani yetu sisi binadamu, karama aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu kapewa karama kubwa, kapewa karama ya kusakhirishiwa kila kitu na kuandaliwa katika ardhi hii kabla ya kuja huyu al-anam. Kauli iliyokuwa rajih kabisa ni binadamu peke yake, angalau akwali zingine tukifika, lakini bora tusiweke nini, angali kuna akwali nyingine wanasema na majini wanaingia, lakini hapana, na wengine wanyama wanaingia, lakini kauli iliyo rajih anam Nabi Adam na vizazi vyake. Kamwandalia ni kama nani huyu binadamu, umbo la mwisho kuliko baada ya majini, baada ya malaika, baada ya viumbe vingi sana binadamu. Na watu wanaiga katika mfumo huu. Utakuta mtu anatengeneza gari, hatengenezi ile gari mfumo ule ule uliogundua zamani, hapana, anatengeneza gari new model, wanaiga maanake. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba kiumbe kipya, naye nani? Binadamu. Binadamu dhaifu sana kuliko wanyama, kuliko viumbe vingine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kampa kitu, kampa vitu viwili. Kitu cha kwanza kampa akili na kampa khiari. Khiari. Malaika walipewa akili lakini hawakupewa khiari. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wao wamethibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini binadamu kapewa khiari. Unajua binadamu anaweza kufanya maasi mengi tu. Allah kwa lutfi yake na ukarimu wake wa kumpa kiumbe chake anamwachilia tu, enda karejea. Haya mambo ya watu mulhidini hawa tuseme anatoa hoja hazina misingi. Mulhid anaweza kutoa hoja haina misingi na hawezi kutamka mbele ya wataalamu, kwa sababu yeye anachukua dhahiria, anachukua kushuru alilm, ni kushuru alilm, akaacha lub alilm. Nafahamika vizuri. Kwa hivyo hana hoja kabisa, na kwa sababu sisi Tunalemewa kutokana na tuko mbali na Qur'an, tuko mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwepesi sana wakuja hawa wakatuenezea batil katika maisha yetu, katika dini yetu, katika akida yetu. Sasa hivi kutokana na umbali au kutokana na libbil ilm, watu wengi, Waislamu wengi wanachunika chunika sana, wanachunika katika ibada, wanachunika katika aqida, wanachunika katika akhlaq. Alhasil, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, lakini wakati huu tuko katika hatari kubwa sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Lakini binadamu kapewa karama kubwa sana, na hii darsa ya ukarama ya binadamu inataka darsa peke yake, ni mada peke yake, ajijue mimi nimekirimiwa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi siku hizi, Sheikh Rashid naona leo hayupo na Sheikh Ramadhan hayupo. Katika siku mbili hizi Allah subhanahu wa ta'ala aliumba hivi vitu, mbingu na ardhi na kilichomo, vile vile ndani ya ardhi kaumba maadini, ili tufahamu, ufahamu yetu ipate kusogea, tujue kama siku mbili hizi sio siku mbili hizi ya mahisabi yetu ya mchana na usiku tunaizoea. Hapana, ni zaman, muddatun min az-zaman, inaweza kuwa refu na inaweza kuwa fupi. Tukichukulia mfano wa maadin ndani ya ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka akiba kwa binadamu huyu wa baadaye, na kila siku watu wanavumbua kila siku. Lakini sasa hii maadin na hii khazain yumo ndani ya ardhi, kusema kweli tunatumia vibaya sana. Walidaka watu ambayo sio wanaishikana na dini, sasa ikawa ni maafa. Lakini maadini hayo laiti kama wameshika watu waliokuwa wanafuata Qur'an 100%, wanamfuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam 100%, wallahi isingepatikana masikini katika ardhi hii na mali ikazidi. Lakini utakuta maadini hizi zinatumika vibaya sana. Utakuta sarukh moja tu kwenda ikapiga mahala, ile sarukh inakuwa ina thamani, kila moja ina thamani. Utazikuta mamilioni zinapotea kwenye sarukh, kutengeneza sarukh moja na mada iliyopo ndani yake, na yote inatoka katika maadini. Halafu ikitoka ikienda ikapiga mahala, inabomoa na inaleta hasara kubwa sana. Kwa nini yote haya hasara? Laiti kama wafikiri sarukh ngapi inatoka na inabomoa hasara kiasi gani? Na si moja wala mbili wala tatu wala nne wala miati maalafu. Hii gharama yote hii kama walipewa maskini itapatikana maskini hapa eh? Mada moja ina thamani kubwa kama tutakavyoona hapa, natumilie vibaya na ni hatari hizi maadini Allah subhanahu wa ta'ala katuwekee ili itusaidie katika maisha yetu sisi. Yapo ikawa kuna mhangaiko, lakini mhangaiko itakuwa leo Kama tuseme mfano, watu wa zamani walikuwa hii mada wanaitimilia mawe, ndiyo ilikuwa inatembea kwao, mawe, hawajagundua kitu kingine. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ardhi kaficha maadini nyingi sana kwa binadamu huyu, hazina maanake. Sasa mawe inatembea mpaka wakaja wakagundua baadaye shaba, wakaitimilia shaba na maisha yao inakwenda kwa shaba. Alafu inakwenda wakaja wakagundua alhadid, chuma. Na hii hata maulama wengi wanasema alan asru alhadidi. Subhanallah, inakuja mada ya hadidi hii inatolewa katika ardhi na yayushwa, ni kama udongo. Laiti kama Sheikh Salim, sijui kama ulitembezwa kwenye viwanda vya Uturuki ukaona mambo inafanywa vile vyuma. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, mambo adhimu. Maanake ile chuma kile kinatolewa bwana, inapelekwa mahala popote kwa madawa tu inageuzwa ile daraja ya vyuma ile. Kuna daraja nyingi ya vyuma. Ile chuma inatengenezwa kwa dawa tu, inageuka inakuwa aina nyingine, ikiwa nataka chuma laini, ikiwa nataka chuma ngumu steel, ikiwa nataka unaigeuza kwa kitu ile dawa, utakuta mahaudhi hapa yanawekwa kila rangi, na halafu subhanallah, inakuja ile winji ile inatumbukizwa ndani ya ile dawa kwa muda fyap, inatoka, halafu ile chuma ishegeuka na ujoto wake, ile daraja ya ile ujoto ile, maanake huwezi utastaajabu. Kwa hivyo madini hizi yote inakwenda kwa muda, kwa mpaka ikafika zinaota, na Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka madini aina nyingi ndani ya ardhi. Halafu ikaja hii chuma, faghayyara majra alhaya idh sara al'imdatu fi kulli الصناعات حتى عصر يسمى عصر الحديد. Allah subhanahu wa ta'ala katupa neema hii, sasa hivi tunacheza na vyuma. Watu wa nyuma zamani walisema watakuja watu chakula chao ni mawe, watakuja watu chakula chao ni hadidi. Haijulikani maana yake, hawajui watu gani hao watakayekula vyuma. Ukisoma katika vitabu vya nyuma, amthali na nini na nini, watakuja watu umma watakuja chakula chao ni mawe, chakula chao ni vyuma, chakula chao maadini hivi na hivi. Wanastaajabu watu, kumbe hali ile neno lina tawili, ina tafsiri haina maana kama watakula mawe, maisha yao itakuwa makazi yao. Sasa ukitazama watu wanakwenda huku maporini, wanatafuta mawe, wanavunja, wanasaga, inatoka cement, inatoka kokoto, inatoka watu wote maisha yao inakuja katika yote haya ni Mawe mbali na nuhasi mbali, maadini hizi kila maadan na ina jina lake, inafahamika. Kwa hivyo na vile vile hizi ayami hizi sisi tunazoea siku hatutoki nje, lakini haina maana siku hii tunayokuwa nayo sisi kama ilivyokuwa mafumu ya watu wa zamani, wanafahamu kwamba watakula mawe, watakula vyuma, watakula mchanga nini na hivi. Haina maana kwamba ile ndiyo chakula chao.
Mchanga unauzwa sasa,
Na wote wanapata maisha. Ukienda hapa Bungo hapa utakuta magari, ukisema tu, ukipiga simu tu niletee, basi tayari ameshakula, ameshapata.
badala ya kula.
Na huku unapokuja unajenga nyumba, kuna fahamu, unakodisha, unapata chakula. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na hizi siku ni hali kadhalika kama tutakavyoona inshallah. Darsa yenyewe kusema kweli ni fupi na wakati yenyewe ni fupi, na inshallah tutazidi kufahamisha haya maadini, inakuja maadini gani baadaye, na sasa hivi tunacheza na maadini gani, na haya mambo wanayofanya hiyo silaha nawawi hizi zinatoka wapi? Unafahamu hizi, mnazijua silaha nawawi hizi?
Hapana, tuelewi wengine.
Inshallah mtakwenda naye pole pole. Zote hizi ni katika maadini, lakini tunatumia vibaya, hatustafidi sisi. Maskini wapo wengi duniani, hata ikiwa tuseme mfano huyu maskini iliyokuwa tajiri, basi hajulikani tajiri, hajulikani maskini. Wakati mwingine faudha iliyopo hapa duniani, wakati mwingine inafika wakati maskini ana raha kuliko tajiri. Kweli si kweli?
Naam. Naam.
Wakati mwingine iko nafasi, iko wakati yule inakuja wakati mwingine tajiri anatamani kwa maskini. Maisha haya haya tulionayo,
Tajiri anatamani kuwa maskini. Tajiri anatamani kuwa maskini.
anatamani kwa maskini,
Naam. Salama yake. Naam, naam.
na ishatokea mara nyingi.
Naam.
Nini? Ni kwa sababu haya haikuambatana na Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi mali hizi nazozipata, na laiti kama inaambatana inatimika, manake kuna kutumika kwa amri ya Allah na kutumika kwa amri ya akili yako ni kitu tofauti. Hata dini, ibada tunayoifanya haitakiwi ibada ifanywe kwa kutumia akili yako tu, hapana. Na watu wengi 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 wanatumia akili zao, nusus wanaziweka upande. Ndio katika kuna watu wengine hizi madhahabi za Kiislamu, wengine wanaiweka akili mbele, wanazikubali zote nafsi mbili pamoja, akili wanaiweka mbele, nafsi wanaiweka nyuma, na wengine wanaweka nafsi mbele, akili wanaiweka nyuma. Ni madhhabi ya Ibadhi peke yake ndiyo anaweka akili na nusus zinafuatana pamoja. Katika madhhabi ya Ibadhi haitupi akili akatumia nas, wala haitupi nas akatumia akili, zinafatana vitu viwili hivi, nas na akili. Na ikiwa hukufanya hivyo, kusema kweli itakuwa mishkil. Sisi wenzetu, ndugu zetu waliopita njia kama hiyo, hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ni juhudi ndio walipofikia juhudi yao, lakini lawama tunawawapa ni kwa dona unzi wao. Baada ya kukaa pahali pamoja, wakatoa fikra na mawazo, ikapatikana kitu Kizuri inakuwa unaleta kitu cha mgongano. Ushafahamu? Katika madhhabi ya Ibadhi, Sheikh wanajitahidi sana kutaka umoja, na Ibadhi hawezi kuponda madhahibi zingine za Kiislamu hata siku moja, labda achokozwe na afanye rad fi'l basi. Lakini kwanza wao kwanza kuchambilia hawana hivyo. Na madhhabi ya Ibadhi wana ikhlasi kubwa sana. Hebu fanya uchunguzi ukitazama madhhabi ya Ibadhi, ndugu zao masuni wanaojengea misikiti mingi sana. Ukitazama kuanzia Pemba mpaka Unguja mpaka hapa Dar es Salaam, bali ni Tanzania mzima kwa ujumla, utakuta maibadhi wengi sana wanajenga misikiti kwa ndugu zao masuni. Hili suala kweli si kweli? Ha? Hebu niambie, ndugu zetu wametujengea wapi sisi msikiti? Nikajulikana msikiti hii marja ya maibadhi iko hapa. Maibadhi wanajenga msikiti tena mikubwa mikubwa, na wanakabidhi ndugu zetu wengine masuni. Nafanyeni uchunguzi. Kwa hivyo maibadhi wanajitahidi sana kutaka umoja na ndugu zao, wala hawataki hasa maibadhi kupewa wadhi, waambiwa ukae mzuri na ndugu zenu. Lakini wadhi natakayepewa ndugu zetu wakae uzuri na ndugu zao maibadhi. Nafahamika vizuri. Kwa hivyo hili suala inshallah lifanyiwe kazi na wafanyiwe uchunguzi sana, ili ipatikane umoja, ipatikane umoja. Hakuna sababu ya kuvutana Uislamu hata kidogo. Hakuna sababu, hakuna sababu. Mimi sijaona sababu ya kuvutana, na ikiwa haujafahamu kitu wakae pahali pamoja, fahamiane mpaka wakubaliane. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala salama. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwaka ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.